Natumai wengi wetu tushawahi kusikia historia ya Sodoma na Gomora. Hii ni miji ambayo ilikuwa imetenda dhambi kubwa sana na walimchukiza Mungu mpaka Mungu akaamua kuangamiza mji ule. Na dhambi kubwa ambayo ilikuwa imefanywa na Sodoma na Gomora ni uzinzi, ufuska na ushoga. Wanaume walizini wao kwa wao. Ngono ilinuka Sodoma na Gomora. Lakini pia kuzini sehemu za watu ilikuwa ni kitu cha kawaida kwao. Mungu akaamua kuunguza mji ule na kuteketeza kabisa. Lakini tukirejelea katika vitabu vya Mungu, Biblia takatifu imeandika kuhusu Sodoma na Gomora katika kitabu cha Mwanzo 18 mpaka 19. Lakini katika kitabu cha Mwanzo 18 imeandika kuhusu Bwana na malaika wawili kuzungumza na Ibrahim au Abraham. Lakini Abraham alimwambia Mungu kuwa kilio dhidi ya Sodoma na Gomora ni kikubwa sana na dhambi yao. Lakini Ibrahim akamsihi Mungu awarumie Sodoma na Gomora kwa sababu mpwa wake Abraham ambaye anaitwa Lutu na familia yake walikuwa wakiishi huko. Lakini Mwanzo sura ya 19 inazungumzia malaika wawili waliokuwa wamejivika umbo la kibinadamu waliotembea Sodoma na Gomora. Lakini Lutu alikutana na malaika hao katika mraba wa jiji, akawahimiza kukaa nyumbani kwake, na malaika walikubali kukaa nyumbani kwake Lutu. Kabla hawajalala, watu wote kutoka kila sehemu ya jiji ya Sodoma, vijana na wazee, walizunguka nyumba ya Lutu. Wapi wanaume waliokuja kwako usiku wa leo? Waleteni nje ili tuweze kufanya nao ngono. Inasikitisha sana. Basi malaika waliwafanya vipofu wanaume wote wa Sodoma na Gomora na kuhimiza Lutu na familia yake kukimbia kutoka mji ili kuepuka ghadhabu ambayo Mungu alikuwa anataka itoe dhidi ya Sodoma na Gomora. Ndipo hapo Lutu na familia yake wakaondoka, lakini Mungu akasema na Lutu akamwambia, unavyoondoka usigeuke nyuma. Na mji wa Sodoma na Gomora ukaangamizwa hapo. Maelfu ya watu, mamia ya watu wakapoteza uhai kwa sababu hasira ya Mungu ilipaa juu yao. Kipindi ambapo walikuwa wanaondoka Lutu na familia yake, mke wa Lutu alikeuka maagizo ya Mungu, akageuka nyuma kuangalia mji unavyoungua. Ndipo pale akageuka kuwa sanamu ya chumvi, au kwa Kiingereza unasema pillar like a salt, kwa sababu alikeuka maagizo ya Mungu. Watu wengi walipoteza maisha na Mungu aliwahukumu, aliamua kuangamiza mji ule kwa sababu walifanya kinyume na taratibu na matakwa ya Mungu. Tunapaswa kuchukia ushoga, jinsia moja, ngono, lakini pia ufuska usiofaa. Na hiyo ndiyo historia ya Sodoma na Gomora na majibu ambayo yanaweza kuridhisha kwa nini Mungu aliangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Karibu sana. Langu jina naitwa Shadi Romi. Karibu kwenye simulizi nyingine, utajifunza mengi sana.